Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe iliyopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, Mondi Simba Abdul Nasibu Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza amefunguka sakata zima la Tanasha Donna. E bwana, yeye anasema kwamba ikitokea kwamba mtu yoyote akaenda kinyume na familia yake vile ambavyo inataka, amini kabisa yupo upande wa mama yake. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa kinyume na vile matakwa ya mama anavyosema. Huyo ndio Abdul Nasibu Diamond Platnumz, na moja kwa moja mimi naweza nikasema huenda Abdul Nasibu anayo yale machungu ambayo amepita nayo kwa muda mrefu zaidi akiwa na mama yake, maisha magumu. Kwa hivyo anaona ni vigumu sana kwenda kinyume na vile mama ambavyo anasema. Lakini pia kauli ya pili ya Abdul Nasibu ilikuwa ikisema kwamba sipo tayari kumbembeleza mtu ambaye ameamua kuondoka katika himaya yangu. Basi kama ameamua kwenda, sitoweza kumbembeleza kabisa mtu huyo. Ni vyema aende na akae mbali na maisha yangu. Nitaishi kama vile ambavyo nilikuwa nikiishi mwanzo. Hayo si maneno yangu, bali ni maneno ya Diamond Platnumz Simba, a boy from Tandale. Yeye amefunguka kwa mara ya kwanza na kusema kwamba kama Tanasha mwenyewe ameamua kuunfollow wazazi wake na kuona kabisa moja kwa moja akaweka usili zaidi na akaamua kuondoka, basi na ameondoka yeye akiwa hayupo nchini Tanzania, alikuwa huko nchini Marekani ambako alikuwa na shows ambayo ilikuwa ikifanyika Lagos. Kwa hivyo Diamond Platnumz kiupande mwingine inaonekana amesikitishwa na taarifa hizo. Imeonyeshwa kwamba hakuwa akijua chochote, lakini sidhani kama kweli alikuwa hajui chochote, ila mwisho wa siku inabidi tumwamini yeye kwa sababu yeye ndiye mhusika mkubwa. Watu wamekuwa wakitoa maneno ya mengi zaidi kuhusiana na kauli ya Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz kwamba kwa nini amekuwa akiwasikiliza mama yake pamoja na dada yake katika swala zima la mahusiano. Kwa hivyo mimi mwenyewe sielewi, lakini ukweli ndio huo. Abdul Nasibu amefunguka na kusema kwamba hayupo tayari kumbembeleza mtu yoyote ambaye ameamua kuondoka katika himaya yake. Ataishi maisha ambayo alikuwa akiishi mwanzo, kwa sababu tunatambua tayari amekwisha. Na mimi naweza nikasema kwenye mkalakala kama huu hapa, Abdul Nasibu si mara yake ya kwanza, kwa sababu tayari hali kama hiyo ilimkuta pale ambapo walitengana na mzazi mwenza Zari the Boss Lady aliyemzalia watoto Tiffah pamoja na Nilani, lakini pia kwa mara nyingine tena kwa Hamisa Mobetto. Kwa hivyo si hali ngeni kabisa kwa kijana huyu nguli wa Bongo Flava. Lakini pia vile vile leo hii tumekuja kuona kabisa kwamba baada ya kutoa nyimbo ambayo ilikuwa ina jumbe nyingi zaidi katika nyimbo hile, imekuja kuonekana kabisa kwamba wawili hao wametengana. Huenda nyimbo hiyo ilikuwa ndiyo nyimbo ya kuagana, na nakukumbusha kwamba moja ya vitu ambavyo vimewahi tokea ni masuala mazima ya mahusiano ya Harmonize Konde Boy Konde Gang, pale ambapo alikuwa akiachana na aliyekuwa mpenzi wake Jacqueline Wolper. Walifanya nyimbo ambayo nyimbo ile walishuti wakati wakiwa katika matatizo mazito kabisa ya penzi lao, lakini ilibidi wafanye hivyo kwa usimamizi mkubwa kabisa wa management. Lakini kwa sasa imemkuta Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz, na walisema kwamba wanaona gele, endapo utaniacha basi watapata maneno mengi zaidi ya kuzungumzia swala letu, lakini kumbe walikuwa wakijisema wakati jini mkatakamba akiwa njiani. Kwa hivyo unaweza ukaona ni kwa namna gani sasa Abdul Nasibu ameingia katika wakati mgumu kiasi hicho. Pia vile vile Tanasha amepata jukumu jingine la kulea mtoto peke yake pasipokuwa na usaidizi wa upande wa baba. Nini maoni yako? Usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, tutakomentisha kinoma noma. Lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV ili uwe wa kwanza kupata story na taarifa zote ambazo zinaendelea kwa wakati muafaka kabisa. Asante sana.